Wapendwa abiria, habari ni za wakati huu. Wakubwa shikamoni, vijana wenzangu, habari zenu. Wapendwa abiria, tunaomba utulivu wa dakika 1 hadi 2 kwa ajili ya kila mtu kusali kwa amani yake.
Kumekucha, kumekucha.
Wapendwa abiria wetu, tumeanza safari yetu rasmi kuelekea jijini Mwanza kwa kupita mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, Tinde na mwisho kabisa tutamalizia na mkoa wa Mwanza. Vilevile wapendwa abiria wetu, katika safari yetu hii rasmi tutaongozwa na madereva wetu wa siku ya leo, dereva Emmanuel akisaidizana na dereva Shabani. Nitakuwa nanyi hudumani upande wa siku ya leo Makrina Joshua, kwanza mwanzo wa safari mpaka pale mwisho wa safari, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
God have mercy upon us.
Wapendwa abiria wetu, basi letu la leo na huduma ya soda, maji, biskuti pamoja na free wifi. Wapendwa
Makrina.
Naye.
Makrina, uniambia unafanya kazi wapi? Eh? Unafanya kazi ya airport wewe? Ndege gani inapita Tinde? Asante Mungu, mimi. Wenikonda, wenikonda Makrina, wenikonda. Wapendwa abiria, tutakuwa na utulivu wa safari na safari yetu. Tutawapa biskuti na naomba hizi biskuti. Amka unisindikize kwa fundi miguu nikanunue viatu. Twende Kariakoo. Twende kwa fundi miguu.
Blaza, blaza, acha mazoea blaza, kafanye DNA. Hao watoto blaza, wasije wakakudanganya. Mwanamke asije akakudanganya, mtoto kafanana na wewe, sijui ugoko kama wake, kitako kitako changu, kitako bunduki yenyewe na kitako, baiskeli na kitako. Blaza, kafanye DNA. Kafanye DNA blaza, kabla tatizo lijawa kubwa. Watu kibao wameumia kusingiziwa hivyo hivyo. Kafanye DNA bro, wanaanzisha DNA, usione wajinga. Ndio maana wazungu wameanzisha ndege inapita juu, meli inapita chini. Ungeona meli inapita juu ndio tungeshangaa. Blaza kafanya DNA. Acha na mambo. Kichogo changu kabisa. Wangapi tuna vichogo Tanzania? Malipsi makubwa ya manene yangu. Wangapi tuna malipsi makubwa? Yaani kinundu hiki changu kabisa. Ngamia mwenyewe na kinundu. Blaza kafanya DNA, usidharau vipimo. Kafanye DNA. Kafanye, kafanye. Hawa sasa hivi hawaaminiki. Zamani kwenye mapenzi mwanamke analoa mwenyewe. Sasa hivi mpaka ukanunue kilainishi, maanake hawako kabisa na sisi, wana mipango yao. Blaza kafanye DNA kabla tatizo halijawa big problem. Kafanye DNA blaza. Ukishamaliza sheria ifate mku nini wake nyani aoni kundu, na yuko sheria ifate mku mko, jamani Kiswahili kigumu, mkondo wake. Sheria ifate mkondo wake. Blaza, kafanye DNA. Watu kibao walikuwa wanajiamini wamefanya DNA wakakuta kiumbe sio wao. Kuna jamaa mwanamuziki huko Uganda kafanya, baada ya kufariki watu wamekuja kufanya vipimo huko katika watoto si 19 wake wawili tu. Hebu fikiria kwenye 19 watoto wako wawili tu. Ah, kuna mapenzi hapo? Hawa wanataka hela zetu, hatutaki sisi. Fanya DNA blaza. Haya, kwenye mahusiano unajua unaweza ukawa na momenti moja nzuri na mpenzi wako, labda mna miezi 6 consecutive ile hamjagombana, yani mfululizo kuanzia Januari mpaka mwezi wa sita, mnaishi vizuri, mnapeana zawadi, mnapendana, mnatoka out wote, mnashirikiana mambo yenu, mnapeana vitu vitamu, mnaenda kuwasalimia wazazi, mna share bills, yeye anamlipa dada wa kazi, wewe unalipa kodi, yeye analipa hela ya analipa umeme, wewe unamlipia mtoto school fees na school bus. Yaani kila kitu kiko sawa, mko sawa. Sasa siku sijui kinini kimekuwasha huko kwenye kigozi chako, manyoya kina metameta huko, kinakutekenya tekenya, eti umemwita mpenzi kakukalia hapa kifuani, kakuegemea, mnaongea kimaaba, unaanza kumuonyesha sijui video gani. We, kuna message inapitaga hapo juu hapo ya demu uliachanaga naye gurumbembe la zamani kabisa, sijui lilikufa likafufukia wapi huko. Anatuma message hapo, mambo hivi, unajua nimekukumbuka sana wewe mwanaume. Ala la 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 la. Hey.
Sasa umkute demu anaitwa Halafa afu mshirikina. Baba, utajuta dunia, utaomba dunia ipasuke. Au unamkuta mwana demu anaitwa Glory, anajifanya anapenda sana kwenda kanisani, lakini hapa pa, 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 la, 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 la. Yaani imepita message hapo. Alafu huyo demu ndio ulikuwa unamwambia ni ndio uko wewe tu. Unakutana na demu kwanza kachanganya makabila mawili, baba Mkuria afu mama Mmasai, afu mtu labda anaitwa Viki. Alalala, utoki. Au unakutana na demu anaitwa Jaki. Kwanza huyo Jaki ana kundi la wenzake la WhatsApp la kukusema. Au unaendaenda unakuta kuna demu anaitwa Mwajuma, afu rafiki yake Doris. Hey, uchomoki. Yaani kuna mademu yani wa Kiswahili ukimwona kabisa huyu unajua huyu akosi namba ya mganga Alima Zai. Yaani akosi namba za waganga. Yaani hao mademu kaa nao mbali babu. Yaani message imepita hapo. Yaani ndo hey. Kwanza ataanza kuhesabia vitu alivyokufanyia. Nimekusaidia mangapi? Ulikuja hapa tena sasa ndo wewe unakaa kwake sasa. Ulikuja na singlet hapa. Leo umepata hela, unaendesha kikrauni. Waya ya mademu anaongea. Ay, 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 utoki babu, utoki. Hiyo ndio unaambiwa sasa ulipi mpaka ukatiwe. Ulipi bili ya maji mpaka aje kukatia. Hakuna aliandikiwa atashika hela, hakuna aliandikiwa hatoshika, na pesa itafuti siku zote, pesa inategwa. Ila kwa kile kitendo cha ujue mzungu wala mzungu bwana, mzungu muongo bwana. Mimi kama mimi natoa milioni 40. Omari njoo, funguo hii hapa, akachukua hela kwenye gari. Omari anajiuliza gari which? Gari where? Milioni 40 who? Who am I talking to? Jamani, haya mambo haya kusema kwamba tuna kitu afu baadaye tunaumwa tunashindwa kuchangiwa. Wewe 40, 40, kumi kumi zile mabunda yawe manne yako kwenye gari, kumi kumi ukizihesabu ziwe 400, tano tano ziwe 800. Hii. Kachukue nenda kwenye gari. Wewe ungekuwepo kweli, wewe lete begi mwaga pale. Vipi bwana? Wewe 40 umeuza nini? Eh? Bugalu umeuza nini? Una 40 wewe keshi kwenye gari, wewe umeuza nini? Sasa acha bwana. Haya mambo ya kuona wanawake hapa afu mnaanza kuongeongea vitu ambavyo hazipo. 4 kwa 4 jumlisha 4, 4 mara 4 16, 16 chini ya 16. Naua moja, naua moja na baki sita sita, naua sita, naua sita na baki sifuri. We bwana, hebu tuacheni bwana, vitu vingine jamani vitupite jamani. Kwani ukikaa kimya kuna nini?